Between Us sehemu ya 8. Sasa alichokifanya Yusufu akaamua kurudi chap sana kule alipokuwa amedondoka, pengine huenda akabahatisha kuipata simu yake. Sasa amefika eneo la tukio, akaanza kutafuta huku na kule, lakini wapi, hakubahatika kabisa kuipata simu yake. Hata hivyo tunatupwa moja kwa moja mpaka alipo Elishaba pamoja na Katalia. Katalia akasema, kwa hiyo umekubali sasa, si ndio? Elishaba akasema kwamba bado ninafikiria kuhusu hilo, ninajaribu tu kuelewa. Basi unaweza kuona wazi sasa, maana kila kitu kilichotokea hakijaja kama kilivyo, kilisababishwa maumivu yako yote, mateso yako yote kwa sababu yake yeye. Na angalia Fredi amegundua kitu. Akauliza nini? Hajakufanyia chochote Fredi hata mara moja. Elishaba akasema ni kweli, kila kitu kinaonyesha, na haufikiri kwamba kwa sababu yeye ni ndugu yake na anamlinda dhidi yako, amemchagua yeye kuliko wewe. Elishaba akasema hiyo ni kweli. Sasa anachokifanya hapa Katalia, anatengeneza bomu ili kusudi tu Elishaba na Fredi wasiweze kuelewana kabisa, na akakubali kabisa kila kitu kinaonyesha. Katalia akasema hivyo ndivyo wanaume walivyo, na sipendi matatizo. Mimi nipo single, honest, nimekuwa nikiogopa wanaume wao. Sasa ninaelewa, ninahisi kama ninaingia kwenye moto na hata sijui. Lakini pale pale Elishaba akasema kwamba nitarudi. Katalia akamwambia sawa, nakusubiri. Lakini Katalia ni mtu hatari sana. Heyo MTZ! Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Ikabidi moja kwa moja Elishaba aweze kwenda kuonana na Fredi. Akasema, Fredi, kwa nini hujamfanya chochote Yusufu? Fredi anashangaa, unamaanisha nini? Akasema maumivu, kila kitu nilichokipitia kilianza kwa sababu yake. Sikiliza, ninajua. Sasa kwa nini ulikaa kimya? Fredi akamuuliza, sasa unataka nifanye nini? Chochote, angalau onyesha kwamba unajali. Kwa hivyo unafikiri sijali? Akasema hapana, haujali. Nani alikwambia hivyo? Haijalishi, kila kitu kinaonyesha Fredi ulimchagua yeye kuliko mimi, nilimchagua yeye kuliko wewe. Akasema ndiyo. Unafikiri naweza nikafanya hivyo? Huo sio ukweli. Haya, thibitisha kama hivi ndivyo mapenzi yalivyo, basi yamejaa maumivu. Basi kila kitu ninachokihisi sasa hivi hakionekani kama ni mapenzi. Acha kusema hivyo, basi nionyeshe kitu tofauti, kwa sababu hivi sasa ninahisi upweke na kwa kweli siwezi kuendelea kuumia hivi. Baada ya hapo akaamua tu kung'oa. Hai, Fredi kabaki kwenye mataa na hajui kabisa afanye nini. Huku napo mjomba Yusufu yupo kwenye dimbwi zito la mawazo, lakini punde Woka naye ndo anatinga mitaa hiyo hiyo, si akamwona mjomba. Hai, heheya. Basi mjomba akamsogelea moja kwa moja Yusuf na kumuuliza kwamba ulitaka kunionyesha nini? Akasema Woka, sahau tu kuhusu hilo. Nisahau? Akamwambia ndiyo, nahitaji muda. Muda wa nini? Woka, nitakueleza kila kitu, lakini sio sasa hivi. Hapana Yusufu. Akamkunja, ulinipigia simu na ukaniambia una kitu, sasa hivi unaniambia nisahau? Yusuf akasema ninajaribu kuweka wazi, sema sasa hivi. Hai. Akasema siwezi. Alikula kubwa. Hai. Kumbuka kwamba ile simu amepoteza ndio ina ushahidi wa kila kitu, kwa hivyo hawezi kuzungumza chochote. Woka akamwambia usicheze na mimi. Akasema mbona mimi sicheze na wewe? Basi acha kujificha. Woka akamwambia kwamba kwa sasa inavyoonekana nyinyi nyote ni sehemu ya hili, yaani kama kuna kitu unaficha basi usiruhusu nikajutia kukuamini. Unajua nini? Una masaa 24 kuniletea chochote unachotaka kunionyesha na uhakikishe ni kweli. Hey, Yusuf akauliza masaa 24? Mjomba alimuweka kisha akaamua kuondoka. Hai. Hata hivyo tunatupwa huko tunaletwa huku. Elishaba anampita kabisa Fredi. Fredi akawa amemwona Elishaba, ikabidi amsemeshe. Akamuuliza kama yuko sawa, akasema ndiyo, yeye yupo sawa. Fredi akasema hapana, haupo sawa, hebu niambie una shida gani? Hakuna ubaya wowote, niko sawa. Sikiliza Elishaba, ninakujua vizuri, sawa? Zungumza na mimi. Elishaba akageuka kinyonge, akasema unahisi kama ninavyohisi mimi? Fredi akamuuliza unamaanisha nini? Elishaba akasema inaonekana mambo hayaendi vizuri upande wangu. Tangu kila kitu kilipoanza, maisha yangu hayajawa sawa. Sikiliza, hiyo ni kwa sababu ya kilichotokea, sio sisi. Sijui hata kidogo. Pengine labda tuliharakisha hili jambo. Tumeharakisha? Unajaribu kusema nini? Lakini nilikuwa na maisha kabla ya haya yote. Nilikuwa na amani. Namaanisha kwamba amani ya akili, lakini sasa kila kitu nahisi ni kizito. Fredi akasema, unamaanisha kwamba mimi ndio tatizo? Unamaanisha hili limetokea kwa sababu upo pamoja na mimi? Elishaba akatikisa kichwa kumaanisha hapana. Angalia Elishaba, tulisema chochote kitakachotokea tutakikabili pamoja. Kwa hiyo kwa nini umesimama peke yako sasa? Elishaba akasema kwamba nimechanganyikiwa tu. Akamwambia basi usifanye uamuzi unapokuwa umechanganyikiwa.
Badala yake zungumza na mie. Elishaba akasema kwamba nimekusikia, lakini ninahitaji muda wa kufikiria hilo. Fred akasema sawa, hiyo ni nzuri. Baada ya hapo Elishaba akaondoka. Fred akamuuliza, lakini hujaniambia unapoenda. Hakumjibu chochote. Elishaba akatembea. Huku napo Yusuf anajiuliza kwamba masaa 24 au ameupata ukweli, inawezekanaje kabisa? Sasa akawa analikumbuka hili tukio jinsi alivyokuwa amedondoka kule, ndo akakumbuka sasa Katalia. Akasema Katalia ndiye aliyekuwa pale peke yake. Akahisi kabisa Katalia ndo atakuwa nayo ile simu, na kama atakuwa nayo basi atakuwa amejua kila kitu. E Mungu wangu, Mungu, siwezi kwenda kwake kama hivi. Lakini mwisho wa siku akaamua tu aelekee huko huko kwa Katalia. Huku upande wa pili napo Elishaba akakutana na Woka. Hai, alishtuka unaambiwa. Woka akamsonta Elishaba, hofu ndo ikazidi kumtawala. Wakati huo anamsogelea pale pale, Elishaba kwa hofu akaita Woka. Woka akamuuliza unaelekea wapi? Akasema ninaenda nyumbani. Nyumbani? Yani kama vile hakuna kilichotokea. Sikufanya chochote. Usiseme kama hivyo. Chu. Hai. Yani muda wote ninapokuona ninamkumbuka. Woka nina hapa, simjui hata. Sijui kwa nini hili limetokea kwangu. Kwa nini nifanye kama hivyo? Woka akamwambia, aya basi eleza. Akasema siwezi kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi. Woka akasema gauni, skafu, vyote ulivipata kwako. Elishaba akasema ndiyo, vyote ni vyake. Lakini akamwomba Woka amwamini. Hakuweza kabisa kuvitumia kwenye kitu kama hicho. Woka akasema na unatarajia niamini hilo? Kwanza Woka ikabidi amsogelee Elishaba, akamzunguka kwa nyuma. Wakati huo Elishaba na hofu kinyama, akamwambia ninakuangalia kwa karibu sana. Elishaba akasema basi ni sawa, unaweza tu kunipiga kwa kitu ambacho sijakifanya. Woka hakumjibu chochote, akaamua kutembea. Elishaba anageuka kumtizama mshikaji. Ah, mshikaji ameshatembea. Basi moja kwa moja mpaka kwa Katalia. Sasa Katalia akiwa hapa nyumbani hayuko sawa. Mara punde simu yake ikaita. Alikuwa ni mwanasheria. Hai, leo akamkumbuka. Mjomba anamwomba waweze kuonana tena, maana amemisi kinyama. Katalia akamwambia unione mimi? Hai, kwa nini? Unamaanisha nini kusema kwa nini? Nilidhani kuwa tulikuwa tuna kitu. Anamwambia kwamba nimekuwa nikikufikiria sana, na hata ile siku alikuwa pamoja basi alijihisi unyama sana. Katalia akasema nisikilize wewe baba, tena unisikilize kwa makini. Nilikuja kwako siku hiyo kwa sababu nilikuwa nina jambo langu, na sasa nimetatua tatizo langu na mume wangu, kwa hivyo hivyo ndivyo tu. Hai. Huku Katalia akamkatia na simu. Pap, kazi ikaisha. Mjomba akajua kabisa, oh, kumbe alikuwa ananitumia. Kesho yake Elishaba ametulia hapa, akasikia anaitwa. Alikuwa ni Woka. Elishaba alishtuka huyo. Woka akamwambia atulie, hajaja kwa ajili ya kupigana. Elishaba akamuuliza sasa, kwa nini upo hapa? Woka akasema nimekuwa nikikuangalia. Umekuwa ukiniangalia? Ndiyo, nimekuwa nikikuangalia, jinsi unavyozungumza, jinsi unavyotembea, hakiendani kabisa na kile wanachokisema kuhusu wewe. Woka, tayari nimeshakwambia sikufanya chochote. Woka akasema ndiyo, najua unachokisema, najaribu tu kujua ukweli. Elishaba akauliza, unafikiri nini? Woka akasema nadhani kuna mtu anasema uongo. Kwa hivyo unafikiri mtu huyo ni mimi? Hapana, sikusema hivyo. Hata hivyo mimi sio kipofu. Woka, sijui hata mahitaji yako. Kwa nini ni mdhuru mtu ambaye hata sijawahi kumuona? Woka akasema kwamba hilo ndo naye linamfanya afikirie kila wakati. Akamwambia ngoja nikuulize jambo. Siku hiyo ulikuwa wapi hasa? Akasema nilikuwa nyumbani, sikuenda popote. Woka akasema ikiwa unasema ukweli, basi mtu wa karibu na wewe anakudanganya. Hey, Elishaba akashangaa, mtu wa karibu? Akamwambia ndiyo, unatakiwa kuwa makini, kuaminiana ni hatari kwa sasa. Elishaba akasema subiri, upo upande wangu? Mjomba akasema sipo upande wako, nipo tu sehemu ya ukweli. Elishaba akasema kwamba ninaweza nikauliza kitu? Woka akasema ndiyo. Ulisema mtu wa karibu. Woka, unanijua mimi sipendi marafiki. Nina rafiki mmoja tu na yeye hawezi kufanya hivyo kamwe kwangu. Lakini Woka akamwambia kwamba yampasa tu kuwa mwangalifu. Sasa Yusufu amekuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Katalia kwa ajili tu ya kuitafuta simu yake. Sasa hapa anatakiwa kuwa makini, endapo kama Katalia atamkuta basi itakula kwake. Sasa wakati Yusufu anaendelea na uspai wake, hai, Katalia akafika. Ha! Lakini Katalia akasema kwamba Yusufu, imekuwa ni ngumu kukupata. Yusufu akasema ndiyo, kwa sababu nilikuwa nazunguka zunguka. Katalia akamwambia unaonekana tofauti leo, kama kuna mtu anakufuatilia. Yusufu akasema labda kuna mtu. Hai. Katalia akamwambia unanitisha. Yusufu akamuuliza unaogopa? Akasema kwa sababu yako. Hapana, unaonekana mtulivu kuwa hatari. Yusufu akasema na wewe ni mtulivu ama ni hatari? Hai. Katalia akauliza kwa nini unaniuliza maswali ya moja kwa moja? Ninatafuta majibu ya moja kwa moja. Aya, uliza maswali ya moja kwa moja. Hai. Mjomba akauliza umeiona simu yangu? Hapana, kwa nini nione simu yako? Akasema wewe ndio mtu wa mwisho pale nilipokuwa nimeanguka chini.
Kwa hivyo zungumza. Kwa hivyo sasa unanishuku mimi, sivyo? Akasema hapana, sisemi hivyo. Lakini unafikiria nini? Nilifikiri tunaanza kuwa karibu, na kama ningetaka kitu kutoka kwako ningeomba. Kwa nini niibe? Una wasiwasi sana, labda unajua kitu ambacho hausemi. Hai, Yusufu akauliza unamaanisha nini? Akamwambia huonekani kama ni mtu uliyepoteza simu, inaonekana kama mtu anayeficha kitu. Ninaweza nikakuuliza kitu? Kitu gani hicho? Hey! Yuko wapi huyo mwanamke uliyemuua? Umesema umekuja kutafuta kitu. Kwa nini unaendelea kuniuliza maswali kama haya? Ah, akawa mbogo. Najaribu tu kuelewa. Hapana, haujaribu kuelewa kitu. Unajaribu kuthibitisha jambo fulani. Unafikiri najaribu kuthibitisha nini? Unajaribu kuthibitisha kwamba ulikuwepo pale. Kuwa mwangalifu, usinishtaki kwa kitu ambacho huna ushahidi nacho. Akamwambia, oh, ushahidi unakuja. Hey, Katali alipigwa na kitu kizito. Yusufu, nilidhani kuwa tunakuwa karibu. Sipo tayari kukukaribia kamwe. Never. Hai. Katali akamsogelea na kumshika kwenye bega. Hey, akamwambia unaongea sana, tulia. Ninapenda kuzungumza na wewe na ninataka tuwe karibu. Wakati huo anamshika kichwani, akasema hapana, akamsukuma kule. Yusufu, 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 nimekuita mara tatu. Akamwambia kabisa hataki kuwa karibu naye na hakuja kwa ajili ya hilo. Nimekuja hapa kwa ajili ya simu, yani ni hivyo tu. Na akamwambia kabisa, kumbuka, ukweli haufichiki milele. Ha! Hapa Katali akachoka. Pale pale Yusufu akaona mambo yasiyo mengi, akaamua kung'oa, yani akaondoka eneo la tukio. Hapa Katali akasema hapana, kila kitu kinaonyesha kwamba anajua mimi ni nani na hana sababu ya kuendelea kuishi. Upande wa pili Woka na Elishaba wamekaa hapa, mara wanashangaa kumwona Yusufu. Elishaba akamwambia usisogee, umefanya vya kutosha Yusufu. Umenifuata kila mahali na kunishtaki. Unataka nini kwenye maisha yangu? Niambie. Lakini kwa wakati huo Katali amekuja eneo la tukio kwa ajili ya kuchukua mguu wa kuku, yani mguu wa serikali. Basi kaubeba kama hivyo safi kabisa, kisha akautia kwenye mkoba. Sasa huku Yusufu anataka kuzungumza, akamwambia hapana, unataka watu wanichukie, unataka kuharibu maisha yangu. Woka, huyu ndio mtu aliye nyuma ya maumivu yangu. Lakini Yusufu akasema kwamba yeye amekuja hapa kwa amani. Akamwambia ondoka, ondoka. Sasa ile anataka kuondoka, Woka akamuita. Aligeuka kwa hofu. Woka akamwambia muda umeisha, niambie sasa hivi. We hana jibu, alikula roba mjomba. Hai, hili swala ikabidi Elishaba aliingilie, akanamwambia Woka mwachie tafadhali, acha. Woka alimpiga roba mjomba, mjomba alidondoka chini na kuzima pale pale. Hai, Elishaba akaanza kumwamsha huku akimuita, mwamsha sana, lakini wapi, mjomba kazima, atakuwa amekufa huyo eh? Hapa na yeye Woka akaanza kupatwa hofu, ikabidi sasa na yeye aweze kutoa msaada. Basi wakaanza kusaidizana pale kumwamsha huku akitizama mapigo ya moyo wake kama yako sawa. Woka anajaribu kunyanyua mkono wake hivi lakini umelegea. Anajua kabisa hapa nimeua. Lakini mara punde Yusufu akashtuka huku alikuwa anakohoa vibaya mno. Elishaba akawa anamuuliza Yusufu, upo sawa?
Yusuf, are you okay?
Akawa anasema ndio, ndio.
Are you okay?
Maskini. Hai, mpaka anatia huruma mjomba.
Get up, come on.
Basi cha mno kabisa ikabidi wampe msaada wa kumnyanyua. Lakini Woka sio kwamba ana roho mbaya kiasi hicho, ni vile tu anajaribu kutafuta ukweli. Anyway, basi walimchukua moja kwa moja na kumleta hapa na kujaribu kuona ni jinsi gani wanaweza kumsaidia. Wakawa wanamuuliza kama yupo sawa, akawa anajibu kwamba yupo sawa. Basi Woka akamwomba Elishaba ili waweze kuzungumza pembeni. Basi wakasogea moja kwa moja mpaka hapa, lakini kwa wakati huo walikuwa wakimtizama kwa huruma sana. Woka akasema, ulisema kwamba ni ndugu wa Fredi, si ndio? Elishaba akasema ndiyo. Na unaogopa, kwa hivyo kwa nini usizungumze na Fredi aweze kumrudisha ndugu yake karibu? Elishaba kwanza akapumua akasema, natamani kama ingekuwa ni rahisi kiasi hicho, na unajua kwa kuwa alinifanyia hivyo nilihisi kama yeye ni adui yangu kwa sasa, na sasa nikimwona hivi sijui hata ninahisi nini tena. Woka, ninaweza nikakuuliza kitu? Ulikuwa unamwomba aseme nini kilichokufanya umshike hivyo? Ulikuwa karibu umuumize. Woka akasema ni kuhusu ukweli, ukweli kuhusu mpwa wangu na ukweli kuhusu wewe. Alikuwepo siku hiyo na aliona kila kitu na anajaribu kuficha. Elishaba akasema kwamba ninakuunga mkono na ninafurahi kwamba kuona unautafuta ukweli. Woka akataka kujua kama Elishaba aliiona ile video. Elishaba akasema hapana. Akamuuliza kwa nini? Elishaba akasema alipokuwa ametoka jela alimuuliza Fredi kuhusu hilo na akasema kuwa imepotea. Woka akasema hata Fredi pia anatakiwa kuelezea. Elishaba akasema Woka tafadhali asije tu kumfanyia ukatili, haijalishi mambo yakoje, lakini bado nakumbuka alikuwa na mimi. Basi ikabidi tu waweze kurudi kwa Yusufu ili waweze kuendelea kumsaidia. Basi bwana, masaa kadhaa yakapita.
Sasa Katalia akawa amekutana na Elishaba njiani. Elishaba akasema Yusufu, hai. Sasa Katalia akawa anashangaa Yusufu tena, akataka kujua ni nini kimemkuta. Akasema Woka alimshika kwa nguvu mpaka akashindwa kupumua, nikahisi kama alikuwa amekufa, lakini hajafa. Katalia akataka kujua kwamba Yusufu yuko wapi kwa sasa. Akasema Woka amempeleka kupumzika, nilidhani kuwa ninamchukia, lakini wakati huo umebadilisha kila kitu. Lakini Katalia akawa anataka kujua Yusufu alipo ili aweze kwenda. Elishaba akamwambia twende pamoja. Katalia akasema wewe nionyeshe tu, usijisumbue. Elishaba akasema hapana, wanatakiwa kwenda pamoja. Basi ikabidi kuondoka kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtizama mgonjwa sasa. Basi moja kwa moja Katalia akawa amefika eneo la tukio. Sasa akaweka mkoba pembeni, akaanza kuita Yusufu. Wakati anamuuliza ni kitu gani kimemkuta, akamuuliza kama amekula chochote. Elishaba akasema sidhani kama amekula chochote. Katalia akamwomba Elishaba yeye aweze kufuata chakula, alafu yeye atabaki naye. We, Yusufu akasema hapana. Anajua kabisa huyu ni Israeli mtoa roho. Akamwambia hapana. Akamwomba Elishaba aweze kumpatia chakula badala ya Katalia. Sasa Elishaba akawa anashangaa kwa nini hutaki Katalia akufuatie chakula. Akauliza, Kata, umemfanyia chochote? Akasema hapana, sijamfanyia chochote. Yusufu akasema ndiyo, alifanya. Elishaba, twende, nina kitu nyumbani ili tuweze kumletea. Hapa Katalia akacheza bonge la pati. Hai, hakutaka kabisa kumruhusu Elishaba aweze kusikiliza chochote kutoka kwa Yusufu. Lakini wakiwa hapa njiani, Katalia akakumbuka kwamba amesahau mkoba wake. Kumbuka huu mkoba una mguu wa serikali. Elishaba akasema twende tukamletee chakula, unajua kwamba maisha yake ni muhimu. Katalia akagoma, anataka kwenda kuurudia mkoba wake kwanza, lakini Elishaba akamvuta, una shida gani wewe? Sasa huku Yusufu naye akawa ameushika ule mkoba, anataka kufungua ili aweze kujua ndani yake kuna nini. Hai, heheya. Na kweli bana, akawa amefanikiwa kufungua. Sasa ile kufungua hivi, kuangalia ndani hivi, anatoa, hey, kulikuwa kuna mguu wa serikali. Mjomba ana bahati sana kukutana na matukio. Itakuwaje? Episode ya 8 inaishia hapa. Tukutane kwenye episode inayofuata. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia. MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94, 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 oh, oh, MTZ94.